Yesu asifiwe. Habari za uzima. Nina matumaini kwamba u mzima wa afya mahali pote ulipo. Yesu ni Bwana. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa neema na nafasi ambayo amenipa kuwa kama jinsi nilivyo siku ya leo. Kweli ni neema na kibali kutoka kwa Bwana. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ujumbe wa leo unataka kutufunza neno moja ambalo linasema tujifunze kuwa wasiri, tujifunze kuwa wasiri, tujifunze kuwa wasiri. Tunaposema kuwa wasiri, ina maana kuna yale mambo ambayo tunatakiwa tuyanyamazie kimya, tukae kimya. Sio kila neno la kuongea, sio kila neno la kusema, sio kila neno la kumwambia mtu, sio kila jambo lako la kuweza kumshirikisha mtu yeyote. Haijalishi ni jambo la furaha, haijalishi ni jambo la huzuni. Si kila mtu ambaye unatakiwa kumshirikisha, maana wengine ni waharibifu, wengine ni wanyoka ambao wanatamani sana wakumeze na upotelee mbali. Wengine ni maadui pamoja, wanakuja kwa sura ya furaha, lakini ni maadui wa mafanikio yako, ni maadui wa maisha yako, ni maadui wa mipango yako, ni watu ambao hawataki wakuone ukiendelea. Na unapopatwa na jambo jema, wewe unapofikiri namshirikisha kwa wema, lakini kwake imekuwa ni kinyongo, kwake inaonekana kuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lijapokuwa hata ni jambo ambalo linakuumiza, linakuliza, linakuwa kama tatizo kwako na changamoto, unatamani sana umwambie labda kwa malengo mazuri ili aweze kukusaidia angalau hata msaada, lakini kwake litaonekana sasa ndio anajipatia mahali pa kukutangaza, pa kukuchafulisha, pa kukucheka, pa kukudharaulisha, pa kutangaza na kuongeza hata yale ambayo haukumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze sana kuwa wasiri wakina mama, hususan wakina mama. Midomo yetu inaongea sana, vinywa vyetu vinasema sana. Maneno yote tunatamanigi tuweze kuyatoa yote nje, lakini sio kweli. Tujifunze kuwa wasiri, tujifunze kumezea mambo, tujifunze kufunga mambo, tujifunze kuwa na kifua cha kuweza kuweka mambo huko ndani. Sio kila jambo tunatakiwa tuliongee. Wengine hapa tunalia, wengine hapa tunapitia magumu, wengine hapa ndoa zimevunjika, wengine hapa tumekutana na mambo kadha wa kadha, wengine hapa mipango yetu imeharibika, kila kitu kimeharibika. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu midomo yetu tuliweza kuiweka wazi sana, mambo yetu tuliyaweka sana wazi kwa watu. Tulitaka kushirikisha kila mtu, tulitaka kuambia kila mtu, tulitaka kuhusisha kila mtu mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na imefika mahali kila kitu kimeharibika. Kwa sababu gani? Tulichukua nafasi ya kuongea ongea, hatukutaka kuweka siri ndani ya moyo wetu. Ungali na mpango wako, unaanza tu kuambia watu, hata hujafanikiwa unaambia tu watu. Uko na jambo lako unalolipanga, unaanza tu kuambia watu. Wengine hata mahusiano walikuwa wanaongea vizuri na vijana, wakapanga wataolewa, wataoana, lakini kulingana na mdomo aliongea sana, aliambia watu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kimeharibika. Kwa sababu gani? Mdomo, kinywa hutaki kufunga. Hili liliweza kumfikia mama yetu Hawa. Na ndiye maana nimesema hususan wanawake tunaongeaga sana, tunasemaga sana, hatutakagi kulinda hata kile tulichonacho ndani, tunatamani tu tukitoe, hata siri za ndani mwetu tunatakiwa tu tuzitoe, tunataka tu tuzitoe, tunasukumwa sukumwa, tusema sema sema, bwana wako alikufaa nini? Bwana wako leo kuko aye, mafanikio yenu, siri ya mafanikio yenu ni nini? Utajiri. Tunaongea sana. Tunaongea sana, tupunguze midomo. Tunaongea sana, tupunguze maneno. Tunaongea sana, tuwe na vifua vya kuhifadhi mambo huko ndani. Tujifunze kuwa na siri, itatusaidia mbele ya safari yetu, kwa jambo jema na kwa jambo baya pia. Jifunze kuweka siri. Unapotoa mambo yako mabaya, matatizo yako ya ndani, ujue kwamba unajizaralisha mwenyewe. Utafikiri kwamba unapata msaada, utafikiri kwamba ninapoambia watu ndio itakuwa sana, ndio nitapata solution, lakini kumbe bado ni kujizaralisha, bado ni kujizaraulisha, bado ni kujichafulisha, bado ni kukufanya uendelee kukucheka tu na watu wayatangaze yale Yale mapito unayoyapitia ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata lijapokuwa ni jambo nzuri, mpendo, unapoweza kuwa nalo ndani ya ndoa, jifunze kuliweka ndani. So kila mtu mwambie, so kila mtu unamtangazia hilo jambo. Wengine ni maadui, watatafuta hata mbinu ya kuja kuliharibisha hilo lililokuwa njema, ambalo mnalolipanga, ambalo mko nalo, ambalo linakujia. Walio wengi watakuja waliharibu. Wa vijicho vibaya wataharibu, wenye nia mbaya, wenye mpango mbaya kwa ajili yako, wanaokutakia mabaya wapo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotaka na wewe uharibikiwe uwe kama wao ni wengi mno. Kwa hiyo kuwa msiri. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wake ule ambao ni wa pili. Unapoweza kusoma hapo, ukisoma kwanza ule mstari wa kwanza, wa pili najua ni majibu ambayo ni ya mama yetu Hawa aliweza kumpa nyoka. Ni taarifa za Hawa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yetu wa kwanza, kiumbe cha kwanza ambaye ni mwanamke ambaye aliyeitwa Hawa, mke wa Adamu. Neno la Mungu linasema nyoka akamjia, alikuwa mwerevu sana, na akamjia akaanza kumuuliza. Alivyomuuliza, alimuuliza tu kwa kifupi, lakini mama akaongeza maneno, akaongeza maneno, akaongeza maneno. Leo matokeo yake yakawa nini? Matokeo yake ni uharibifu, ni kifo, ni mateso, ni huzuni, ni mahangaiko tulionayo leo. Watu wengine leo mnapitia shida, mnapitia magumu, ndoa zimevunjika. Ni kwa sababu ya yale mlioyatoa, kwa sababu ya yale mlioyaongea, kwa sababu ya yale mlioweza kuyashirikisha watu. Leo mnalia, leo mnahangaika, leo mnateseka. Leo mnakuwa ni watu wa kutangatanga, wa kwenda huko na huko. Wapendwa, wakati mwingine tunawalaumu wachawi, wakati mwingine tunaokota watu kuwa ni wachawi. Yeye ndoa yangu iko hivi ni shangazi. Oh, tumbo langu liko hivi ni kwa sababu ya yule mjomba, ni yule bibi, ni yule bi mkubwa, ni mama mkubwa. Wakati mwingine tunapakazia watu tu maneno yasiokuwa na sababu, lakini kumbe ni midomo yetu. Neno la Mungu linasema nini katika kitabu kile ambacho ni cha Methali 6 mstari wake ule wa pili? Neno la Mungu linasema kwa maneno ya kinywa chako umetengwa, kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa, kwa maneno ya kinywa chako umetengwa. Watu wamekutenga kwa ajili ya maneno yako kuwa mengi. Watu wamekutenga kwa sababu ya mdomo wako. Watu wamekutenga kwa sababu umekuwa na maneno mengi. Hauna wakati wa kujizuia. Hauna wakati wa kuacha mambo yabaki huko ndani. Unaongea sana, watu wamekutenga. Kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa. Ulisema nini? Uliongea nini? Uliongea na nani? Ulisema nini? Umekamatwa. Usilaumu mchawi, hakuna mchawi. We mwenyewe ni mchawi wa maisha yako. We mwenyewe ni mharibifu wa ficha yako. We mwenyewe uko mharibifu wa maisha yako, uko mharibifu wa mafanikio yako. Wewe mwenyewe uko mharibifu wa mipango yako. Kwa sababu gani? Ulitumia kinywa sana, ulitumia sana kusema. Uko na maumivu, yaweke ndani ya moyo. Uko na furaha, iweke ndani ya moyo. Ni kitu gani unachokipitia? Changamoto, raha, amani, weka ndani ya moyo. Jifunze. Ni wengi ambao hawataki amani yako. Wewe unapokuwa na amani, wengi hawataki. Unapokuwa na furaha, wengi wana vinyongo, wanachukia. Unapokuwa na mateso, wengine wanafurahia, wanasema anakoma. Unafikiri unaenda kumshirikisha, lakini kumbe ndo la, ndo la, ndo la. Umekuwa kama bango, umekuwa kama barua ambayo imebandikwa barabarani, kila mmoja anakuja anasoma. Mungu atusaidie sana. Kwa maneno ya kinywa chako umetengwa, kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa. Hakuna mchawi wa ndoa yako, hakuna mchawi wa mahusiano yako, hakuna mchawi wa maendeleo yako, hakuna mchawi wa mafanikio yako, lakini mchawi wa kwanza ni mdomo. Funza mdomo wako kunyamaza. Jifunze kuwa na siri ndani ya moyo wako. Mungu atubariki. Shalom.